Huko nchini Burkina Faso, rais wa Burkina Faso na mtawala wa kijeshi Ibrahim Traore amechukua hatua kubwa na za kihistoria kwa kuondoa rasmi lugha ya Kifaransa kutoka katika orodha ya lugha rasmi za Burkina Faso. Rais Ibrahim Traore ametangaza uamuzi huo mbele ya vyombo vya habari vya Burkina Faso na kusema kuwa kuacha Kifaransa kiendelee kutumika kama lugha rasmi ni kuendekeza ukoloni. Hivyo ni wakati wa kuvunja minyororo ya kisiasa na kiutamaduni iliyosababishwa na wakoloni. Burkina Faso, ambayo ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizowahi kutawaliwa na Ufaransa, ilichukua uamuzi huu kama sehemu ya juhudi za kudumisha uhuru wa kweli na kuendeleza utamaduni wake wa ndani. Rais Traore ametangaza kuwa taifa lake linahitaji kuwa na lugha za asili zinazohusiana na utamaduni wake na historia yake, badala ya kubaki na urithi wa Kifaransa ambao alidai kuwa umetumika kama kifaa cha kudhibiti na kudumisha nguvu za kimataifa za wakoloni. Mbali na hatua hiyo, Rais Traore pia alitangaza kupiga marufuku ndoa za jinsia moja nchini Burkina Faso, akisema kuwa ni muhimu kuheshimu na kudumisha maadili ya kitamaduni na kidini ya jamii ya Burkina Faso. Mbali na hatua hiyo, Rais Traore pia alitangaza kupiga marufuku ndoa za jinsia moja nchini Burkina Faso, akisema kuwa ni muhimu kuheshimu na kudumisha maadili ya kiutamaduni na kidini ya jamii ya Burkina Faso. Katika hatua nyingine, Rais Traore amepiga marufuku majaji wa Burkina Faso kuvaa mawigi kichwani, akieleza kuwa utamaduni huo ni urithi wa kikoloni ulioletwa na wakoloni wa Kifaransa. Katika hatua nyingine ya kiuchumi, Rais Traore ametangaza kuwa serikali ya Burkina Faso imelipa madeni yote ambayo nchi hiyo ilikuwa inadaiwa na mataifa ya Magharibi. Uamuzi huu ni sehemu ya juhudi za serikali ya Burkina Faso kuimarisha uchumi wake na kuondokana na utegemezi wa kimataifa. Uamuzi huu wa Rais Traore umekuja wakati wa mabadiliko makubwa nchini Burkina Faso, ambapo serikali inajitahidi kudumisha uhuru wake wa kisiasa na kuimarisha misingi ya utamaduni wake.